Katika juhudi za kutafuta majibu, tulitaka kupata neno kutoka kwa wahubiri. Je, wanafahamu migogoro iliyopo? Baada ya kuzungumza na watoto wa wachungaji, sasa hivi tunaelekea mjini Thika kupatana na wachungaji kadhaa watupatie mawili matatu. Je, wana yepi ya kusema? Sasa tuko katika kanisa la Full Gospel hapa Ngoingwa. Tupate mawili matatu kutoka kwa mchungaji wa kanisa hili.
Na sana kunakuwa na kujifanya kwingi sana katika watoto wa wachungaji, sababu kama mtoto wa mchungaji anaweza jifanya kwamba ni mtakatifu sana. Katika Jumapili yeye ni mzuri sana, ni msafi sana, ni mzuri sana, anaweza hata kuimba hapa mbele, anakutia moyo. Anajifanya yeye vile ako mzuri, akiingia kwa vijana wengine anawaambia vile Mungu anavyoweza kufanya kwa vijana, lakini yeye ndani yake anajifanya.
Ni vizuri kuelewa mtoto wako ameokoka, na kama ameokoka, ameokoka namna gani? Kama unaona ako na shida na wokovu, kama hajaokoka, hiyo wokovu haijaingia ndani yake, unamruhusu hivi atafanya, utamadvise, umjue kama vile anachukua mtoto mwingine yule. So kama ile mambo ya kuoa, kama ameokoka unamueleza vizuri. Ndoa ikifika, Mungu anapenda ndoa iwe namna gani? Maandiko imesema namna gani?
Kuna watoto wengi wa wachungaji wana pretend sana. Unajikuta ya kwamba yeye ako nyumbani lakini anajifanya sana. Lakini tabia ambazo wanazozifanya wewe kama mzazi huelewi. Kwa hivyo mimi kama mchungaji nikijipata katika hayo mambo, ninaweza muongelesha mtoto wangu. Sababu mambo mengine sio ya kuzaliwa nayo, mambo mengine ni ya kujiwekelea.
Mchungaji lazima watoto wake wamtii na familia yake. Manake inauliza, inawezekanaje wewe ni mchungaji na watoto wako hawakutii? Kama umeshindwa watoto wako hawakutii, haitaweza kuwa wewe ni mchungaji na pia watoto wako hawakutii, haiwezekani. So unaona kwamba neno la Mungu linasukuma mchungaji aonekane ana uwezo katika kuongoza kanisa, na ni kwa sababu ya watoto wake. Kama wamepotea njia, inaonekana ameshindwa na familia yake, na kwa hivyo hawezi kuongoza kanisa. Blessings.
Asante sana.
Asante sana.
Okay. Haya, huku wengine wakijivunia kuwa katika familia za wachungaji, kunao wanazua rabsha kana kwamba kuna malumbano.
Ningependa kusema kwanza, kwa ujumla watoto wote huwa na unafiki kwa kiasi fulani. But unapata sana sana inakuwa inazidi sana kwa watoto wachungaji. Na nikianza kutetea na watoto kwanza, I think sometimes wazazi wanakuwa wameweka expectations too high, kwa sababu wanatarajia watoto wao wasiwe kama watoto wa kawaida. Unajua, wanaambiwa wewe ni mtoto wa mchungaji.
Labda Mungu hakuumba watoto wangu wote wawe wachungaji, lakini katika jumuiya yetu tunajua kuna pressure kutoka kwa wazazi. Unakuta daktari anataka watoto wake wawe madaktari, injinia watoto wake wawe injinia. Na ndio maana nasema hivi, mimi naamini ya kuwa uchungaji ni mwito. Sitawafanya wachungaji kwa kuwasukumilia wawe wachungaji, maana katika huduma uchungaji ni mwito. Kuna watu wameitwa na Mungu, kuna watu wameitwa na watu, na kuna watu wamejiita. Ningependa watoto wangu Mungu awaite, kama nataka wawe wachungaji, Mungu awaite, lakini sio mimi.
Mimi ningesema hivi kwa sababu na nimekuwa mtoto wa mchungaji, unapata wengine wanasukumwa sana wawe wachungaji ama wafanye somo fulani ili wawe pia wachungaji. Lakini mimi namshukuru baba yangu mzazi ambaye ni mchungaji, kwa sababu yeye Mimi nilimwambia ningependa pia mimi nikiwa mkubwa niwe mchungaji, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tamanio langu na wacha niseme mwito wangu.
Unakuta kwamba sisi kama wachungaji, maisha yetu sana sana tunaishi kanisani, na kwa sababu hiyo unakuta kuwa muda wetu mwingi tunapeana kwa kazi ambayo tunaifanya kanisani, na tusipokuwa waangalifu tunaweza kuwa tunanyima jamii zetu muda ule wanaohitaji. Sana sana mke wangu anahitaji mume wake, watoto wangu wanahitaji baba, na kile kitu watoto wangu wanahitaji sio mchungaji nyumbani.
Wakati mchungaji anachukulia waumini kuwa wa muhimu sana na anatarajia jamii yake wawe wanamfuata tu, yani automatic. Na so unapata mchungaji ana spend muda wake mwingi na waumini. Unapata hata akiwa nyumbani hayuko nyumbani, mara simu, kuna mtu anafaa kufanyiwa hivi, kuna mgonjwa anafaa uone mahali fulani. Kwa hivyo hapo mimi naona hapo wachungaji wanapaswa kuwa na balance.
Ukweli ni kwamba huyu ni mtoto kama wale watoto wengine, na naamini ya kuwa sababu moja ama nyingine ambayo inafanya watoto wachungaji wanakuwa na unafiki ni kwa sababu huyu mtoto amewekewa expectations ambazo ni zaidi ya yule mtoto wa kawaida, na huyu mtoto anakuwa katika hali ambaye iko na a lot of pressure, maana wanataka abehave hivi, wanataka abehave hivi, lakini huyu ni mtoto kama mtoto mwingine, anafaa aruhusiwe aweze kukua kama watoto wengine, apite stage moja na aende stage nyingine, akiongozwa na aende stage nyingine, wasimuone ni kama pasta mdogo.
I think love ni an issue of the heart. Na one, lazima kama wachungaji lazima to accept that sio wote ambao watoto wetu watachagua watatufurahisha sisi. Lakini my only concern will be this. Kama ninakataa, for example, I have a son. If my son ataleta msichana alafu nimwambie hapana, ama if my daughter atakuja na kijana na niseme hapana, sababu yangu ya kusema hapana, is it a genuine reason or a selfish reason?
Pengine ni jambo ambalo litachukua miaka mingi, lakini kwa minajili ya jamii tunaweza tu kuwa na matumaini mkanganyiko huu hautachukua milele.
Kuna njia nyembamba na kuna njia nyingine pana. Kwa hivyo njia hizo mbili ni wewe utachagua, njia ya uzimani ama njia ya kuzimu.
Mtoto wa Mungu ni wa Mungu, hatapotea. Hata akiendelea na katika hii safari, Mungu pia atamuongelesha na atakuja kwa wakati ataamua vizuri. Manake wokovu si mchezo. Si vizuri kusukumia mtu wokovu, mambo ya Mungu. Lazima mtu aamue yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake, kama vile niliamua mimi mwenyewe.
Watu wengi husema Mungu kuja wa kwanza, ni ukweli, na maneno mengine nafuata, lakini kwa kibinafsi mimi huweza kuweka maneno yote sawa.
Ni vizuri kuongelesha mtoto wako na kumjua zaidi, kuwa rafiki wa mtoto wako. Kama mtoto wangu nakuwa rafiki wake wa dhati.
Hata ukiniona na hizi rasta, mimi nimeokoka. Napenda God sana. Juu kila mtu anakuwa na hiyo personal relation na the creator.
One side of the coin, wacha vijana wajichagulie. But on the other side, vijana pia wakuwe tayari kusikia mawaidha. Ndio.
Hii maisha si kwako peke yako, ila unaishi maisha usaidie mwenzako.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Sammy G Wainaina.